E bana, hii ni PMTV2, mimi naitwa Nicky Tozi. Big shout out kwenu wote ambao tayari mmekwisha kusubscribe YouTube channel yetu PMTV2, mmetisha sana. Lakini pia kama bado hauja subscribe, subscribe sasa hapo chini ili wa kwanza kupata stori zote ambazo tutakuwa tusogezea karibu. Sasa hii ni moja ya video ambayo inasambaa sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ikiwaonyesha wasanii wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia na wasanii kutoka nchini Kenya, mfano Bien yuko hapa, na moja kitu ambacho kimewavutia watu wengi sana ni ukaribu ambao umeonekana kwenye video hii, Alikiba akiwa na Harmonize, lakini pia Marioo pembeni, lakini pia na huyu Bien. Hii imeonyesha umewafurahisha watu wengi kuonyesha kuwa wasanii wao wako na ukaribu. Sasa kitu cha kuchekesha kwenye video hii ni kwamba Harmonize aliivua cheni yake kama ambavyo unaweza kutazama hapo, na akawa anataka kumvalisha Alikiba. Alikiba alikuwa ametulia vizuri, hakuwa anajua kama atavalishwa. Sasa alivyotaka kuvalishwa hiyo cheni, Alikiba akatoka nduki kama ambavyo unaweza kutazama. Unajua Alikiba bana, hivi si vitu vyake, na Alikiba ni moja ya wasanii ambao hawapendi sana show off. Yaani Alikiba hata ukiangalia cheni zake ni zile cheni ambazo sasa hivi zinatengenezwa mtaani. Nadhani unaweza ukanunua kwa 20,000, 30,000 tu ukitaka kuwekewa picha yako, ukitaka kuandikiwa jina lako. Sasa cheni za Alikiba zimeandikwa pale, nadhani King Kiba, kama sio King Kiba basi ni Alikiba. Yes. Sasa Alikiba alivyokimbia na kutaka kuvalishwa cheni hiyo Harmonize, Harmonize ikabidi amvalishe msanii kutoka Kenya Bien. Nadhani unatazama vizuri, nitakuwekea hapo mbeleni baadaye uiangalie kwa uzuri jinsi ilivyokuwa mpaka Alikiba akatoka nduki, lakini pia kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa hapo. Na mara Bien alipovalishwa hizo cheni ikabidi ainame kwanza angalie, jamani, mbona hii cheni nzito sana? So kilizani kama hii cheni ya Harmonize inaonekana ni heavy sana, yani nzito sana. Na kama ambavyo nilivyosema hapo awali, moja kitu ambacho kimewavutia watu wengi ni namna ambavyo ukaribu wa wasanii hawa ulivyo. Unajua bwana, wasanii wakiwa na furaha inakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu inawaconnect mashabiki zao. Yani mashabiki wa Alikiba watakuwa na Harmonize pia watapenda kile ambacho Harmonize anakifanya, lakini pia mashabiki wa Harmonize watapenda kile ambacho Alikiba anakifanya. So kutakuwa hakuna ule utimu, yani hapo support unaipata kote kote. Harmonize akitoa ngoma basi wasanii wa Alikiba utaisikiliza, lakini pia Alikiba akitoa ngoma basi na mashabiki wa Harmonize watasikiliza. Lakini pia moja kitu ambacho nimeona watu wengi wakikitamani sasa hivi, kwa sababu ukaribu wa Alikiba na Harmonize umekuwa mkubwa sana, wanapiga story, you understand. So naamini moja ya kitu ambacho sasa hivi watu wanakitamani kutoka kwa Alikiba na Harmonize ni collab tu, sijui unaelewa. Yani tunatamani tuone ngoma ya pamoja, wawili hawa wakifanya kazi, tukiona, kwa sababu Harmonize ni mkali wa kuandika, Harmonize ni mkali wa melody, Harmonize ni mkali wa kuimba. Lakini pia ukirudi kwa Alikiba, yeye ndo king kabisa. So you can imagine kama ikitokea kweli wakafanya kazi ya pamoja, wakaimba wote, ngoma itakuwaje? Tulikuwa mara ya kwanza kabisa tulikuwa tunatamani kuona collab ya Alikiba na Rayvanny, you understand, lakini mambo yakaenda hivyo. Lakini pia sasa hivi tunatamani kuona collab ya Harmonize na Alikiba. Na unajua hii video bwana, hata mimi wakati naitazama mara ya kwanza nilicheka sana, nikawaza Alikiba mbona anakimbia cheni ya Harmonize? Lakini sasa Harmonize alipomvalisha Bien nikasema okay, nimeelewa kwa nini Alikiba alikuwa anakataa. Bwana, hii cheni ni nzito sana. Yaani wewe kama hujazoea kuvaa hivi vitu vizito vizito kama ambavyo Harmonize amezoea, huwezi kabisa kuvaa hiyo cheni ya Harmonize. Bien mwenyewe hapa akawa anaguna. Nitakuwekea hapo mbele uitazame namna ambavyo Bien alikuwa anazungumza. Sema zee, hii cheni yako Harmonize. Unajua tena Wakenya wanavyoongea. So hebu itazame kidogo hapa.
Hey, jeshi mazee, hiyo chain jo. Jeshi hiyo chain. Hey.
Nadhani umetazama vizuri namna ambavyo ilivyokuwa. Yaani Bien mwenyewe alivyovalishwa hiyo cheni akabaki yani kwamba mzigo ni mzito sana. Lakini pia wewe unadhani kwa nini Alikiba amekimbia kuvalisha hiyo cheni ya Harmonize? Ni kwamba si vitu vyake ama ameogopa au ni nini ambacho wewe unahisi kimemfanya Alikiba akimbie?
Lakini pia je, unadhani Alikiba na Harmonize wakitoa kolabo itakuwaje? Nani atamfunika mwenzake? Kwa sababu naamini unafahamu ukali wa Harmonize, lakini pia unafahamu ukali wa Alikiba. Nani atakuwa mastermind kwenye hiyo ngoma? Hii ni PMTV2, mimi naitwa Nicky Tozi. Nikukumbushe tu kusubscribe hapo chini kama bado hujasubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu zote ambazo tutakuwa tusogezea karibu. Mpaka baadaye, bye bye.